Kwingineko tunaambia wakazi wa Ilala Mchikichini jijini Dar es Salaam wamelalamikia walichodai ucheleweshaji wa kufanyika tathmini ya na malipo ya fidia katika makazi yao kupisha mradi mkubwa wa upitishaji umeme mkubwa unaofanyika, huku huo mradi huo ukiwa tayari umeshapitisha nyaya za umeme juu ya nyumba zao na kuwasababishia hofu kubwa kulingana na usalama wao.
Wakizungumza wakiwa wamekusanyika nje ya nyumba zao, baadhi ya wakazi hao wamedai kuwa shirika la umeme TANESCO lilishatoa taarifa ya kulipwa stahiki zao baada ya nyumba zao kuorodheshwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kitengo cha ardhi, lakini wamedai kutofanyika tathmini ya fidia huku wakiendelea kuishi kwa hofu kwenye makazi yao.
Lakini mpaka hivi leo huu mradi wa Finland umeshatekelezwa na mradi umeisha kama unavyouona, na huu mradi nyaya zimepita juu ya nyumba za watu, na kwa kweli hatuwezi kujua kwamba umeme huu una athari kiasi gani.
Ishu yetu kubwa, mimi naweza nikasema imebana kwa mkuu wa mkoa, ndiko kila jambo limelala, kwa sababu baadhi ya wetu tumejaribu kwenda TANESCO kuuliza na kuhoji na kufuatilia, wanasema sisi huku hatuna shida, shida imerudi kwa mkuu wa mkoa.
Aidha, umeibuka utata kuhusu nyumba zitakazolipwa fidia, ambapo wamedai taarifa iliyopo kwa mkuu wa mkoa kitengo cha ardhi imeonyesha nyumba 17 tu zitalipwa fidia, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo na wajumbe wake wakidai nyumba 37 zinastahili kulipwa fidia.
Hawa wananchi walifika hatua wameenda mpaka kwenye Wizara ya Nishati na Madini. Mimi nikapigiwa simu kule wizarani, nikaambiwa kwamba inasemekana kuna majina 17 ambayo yanapaswa walipwe. Mimi binafsi nikakataa, nikasema hapana, taarifa ambayo mimi ninayo majina ambayo kulipwa ni majina 30 na kitu, sio 17.
Tukaenda hadi anatuwekea siku, anatuambia ni Jumanne nitaleta watu wasamini. Siku gani hiyo? Alhamisi. Ilikuwa siku ya Ijumaa, akasema nitawaleteani samini. Ijumaa mosi, Jumapili, Jumatatu nikampigia simu Edgar. Edgar, vipi mwanangu, watu watateremka leo bondeni kesho? Akaambia mama, haina shida, mambo yote tayari. Kwanza nyinyi mna wasiwasi gani bwana, mambo yenu yote mwenyekiti anayajua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.